Swali langu mimi la msingi, tunasema mtu anapokufa anakuwa katika maisha ya barzakh, na tunaamini Musa alishakufa, Ibrahimu alishakufa. Sasa ili inakuwaje watu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoka katika wingu wa kwanza, wingu wa pili, akakutana na hawa watu? Naamini waliokufa wako katika maisha ya barzakh. Hali inakuwaje? Kwa kujazia nyama swali langu kuwa wale waliokufa katika vita, aya ipo inasema kuwa wale, msidhani watu waliokufa katika vita vya jihadi, wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'um inda rabbihim yurzaqun.
Amwat.
Kule kuna maelezo yake mengine. Nitaka hapa haya maisha ya barzakh, sisi tutakapokuwa tumekufa, tutakufa, tunakwenda tunazikwa pale, tunasema tuko katika maisha ya barzakh. Inakuwaje leo tena tunaweza kuonekana katika maeneo mengine kabla ya yaumul mahshar? Swali langu ndio hilo.
Swali zuri. Sababu ya kuonekana kwa Musa, Isa na mitume mingine mbinguni ilikuwa ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutaka kumuonyesha wale watu Mtume Muhammad. Kwa hiyo aliwahudhurisha yeye kuwaweka katika hayo maeneo kwa lengo la kutaka kumuonyesha tu. Haina maana kuwa wale ndio makazi yao wanakaa kwenye hayo maeneo, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaweka wale watu kwa lengo katika ile safari mtume aweze kukutana nao. Kama tunavyoamini mtume aliwaswalisha mitume 124,000 pale katika msikiti wa Aqsa katika safari yake hiyo. Aliwezaje Mwenyezi Mungu kuwakutanisha hali ya kuwa tunasema wale wamekufa? Kwa hiyo ndio maana mwanzoni mwa darasa hii nikasema hii ni rihlatul ilahia, ni safari ya kiungu. Mwenyezi Mungu hapa anaonyesha ukubwa wake na uwezo wake, ndio maana ameweza kuwaweka hao watu kwenye hayo maeneo, na ile mitume akaweza kuileta pale akaiswalisha na akaweza kukutana nao kwenye hizo mbingu. Kwa hiyo si kana kwamba wanakaa kwenye hayo maeneo, bali Allah aliwaweka kwa lengo la mtume aweze kukutana nao na kuwaona, kwa sababu mtume hakupata kuwaona. Kwa hiyo Allah alikuwa anajaribu kumuonyesha, ndio maana ndani ya Qur'ani akasema linuriyahu min ayatina. Lengo ni kwenda kumuonyesha aya zetu. Katika miongoni mwa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hiyo mitume yake. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anamuonyesha kwa lengo la kumuonyesha mtume kwamba huyu ndio Isa, huyu ndio Yusuf, huyu ndio Ibrahimu, huyu ndio Adam, huyu ndio. Kwa hiyo mtume aliwajua kupitia safari yake. Kwa hiyo kwa haraka haraka hiyo ndio. Lakini tunazungumzia maisha barzakh, kwamba tunaelezwa kuna maisha barzakh. Sasa na maisha hayo inakuwaje? Ni kweli kuna maisha barzakh, na nilisema siku moja nitakuja kulileta hili somo maalum kwa ajili, inshallah wiki ijayo nitakuja kulizungumza. Maana hii session episode ya kisa cha Isra al Miraj ndio ya mwisho leo. Wiki ijayo tutakuja kuelezea maisha ya barzakh, kwamba mwanadamu anaishije kwenye maisha ya barzakh. Kama mtu kaliwa na simba, mifupa yake imeliwa na fisi au mabaniani wanachoma moto. Sasa mtu anaishije kwenye maisha ya barzakh huyu kachoma moto? Na sisi tunaaminishwa kaburini kuna maisha. Sasa kaburi lake huyu itakuwaje? Kwa hiyo inshallah hili somo nitakuja kulileta wiki ijayo ili tuweze kupata yakini juu ya jambo hilo kuhusiana na hayo maisha ya barzakh inshallah. Nashukuru Sheikh Budi. Swali la mwisho inshallah tusali.